Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi hii nzuri ya maisha iitwayo Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia nakukumbusha tena na tena kwamba usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo nilikuwa natafuta neno la kuanzisha mazungumzo na binti yule, lakini kila neno niliona kama halitamfaa binti yule. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, ungana nami katika sehemu hii ya tatu. Hivi kutoka Mwanza mpaka Songea inaweza kuwa ni masaa mangapi? Akanidondoshea swali ambalo nilifurahia sana, ikiwa ni mwanzo mzuri wa kufanya maongezi yawe marefu. Almost ni kama 20 hours and 45 minutes hivi. Nilipamba na kizungu katika kujibu swali lile. He, kumbe mbali eh. Ya, kilomita 2214 hivi kama sijakosea. Ni nusu ya Dar to Mwanza. Do, kumbe mbali sana ise. Ya, kwani ni mara yako ya kwanza? Nilimtupia swali pia. Ya, ndio mara yangu ya kwanza kama sio ya pili. Kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa ni mdogo sana, hata sikuwa najielewa. Alilalamika mrembo yule kwa sauti ya madaha. Maongezi yaliendelea huku safari nayo ikizidi kupamba moto na jua likiwaka mara baada ya kuchomoza masaa machache yaliyopita. Kwa kweli hakuna muda niliyoifurahia safari hiyo ndefu inayokela kama kipindi kile nilipokutana na yule dada na kuiona safari ni fupi kweli, kwani alikuwa akinichangamsha kwa stori za hapa na pale. Mara nyingi nilimsikia akisifia sana hadithi na neno Simulizi Mix halikukauka sana katika kinywa chake. Na kwa kuwa mimi sikuwa mpenzi wa hadithi, niliona kama ananipikia makande tu kwenye sherehe. Lakini baada ya kunipa maelezo ya hilo neno Simulizi Mix, nilitokewa kuvutiwa sana na simulizi alizoniambia zinapatikana ndani yake, na aliponichagulia simulizi moja ya kusikiliza, kwa kweli alinikamata ile mbaya. Ilikuwa ni simulizi ya ulimwengu wa kutisha iliyoandikwa na mtunzi mahiri sana anayepatikana ndani ya Simulizi Mix, Hans Marcelin. Nikajikuta napenda sana hadithi, na kwa kweli ni hadithi iliyovuta hisia zangu, na hasa ukizingatia mambo yaliyozungumzwa humo ni mambo halali kabisa ambayo yanatokea katika jamii. Nikajikuta nanogewa na mimi kusubscribe katika channel hiyo ya Simulizi Mix ndani ya YouTube. Safari iliendelea kwenda mbele, na kwa kuwa ilikuwa ni safari ya muda mrefu iliyogharimu siku nzima kabisa, kwa hivyo tulijuana na kutambulishana kwa majina. Zainabu ndio jina lilokuwa amenitajia. Nilifurahia sana uwepo wake ndani ya safari hiyo, lakini kitu ambacho nilikuwa najilaumu ni kushuka ndani ya stendi kuu ya mabasi na kila mmoja kuishia zake bila kubadilishana hata namba za simu. Nilikuja kukumbuka nikiwa kitandani mara baada ya kufika nyumbani na kupumzika. Nilijilaumu sana, lakini haikuweza kubadilisha hilo lililokuwa limetokea.
Nilijaribu kufanya njia zote ikiwemo kutafuta majina ya Zainabu ndani ya mtandao wa kijamii wa Facebook, lengo likiwa ni kumtafuta mwanadada yule, lakini nayo nilishindwa. Basi ilikuwa Zainabu yoyote alikuwa anatokea mwenye ushungi, nilikuwa nikimwangalia na kumtazama, lakini nilichoka mara baada ya jitihada zangu kutozaa matunda kabisa. Na hata mara chache pia nilikuwa nikitembelea katika wilaya ya Mbinga lengo ikiwa ni kukutana naye, kwani aliniambia kuwa Mbinga ndipo anapokwenda. Nilisikitika sana kumkosa mtu huyu aliyeingia katika moyo wangu ghafla. Maisha yakazidi kusonga mbele na hatimaye likizo yangu ya kikazi ikaisha, kwa hivyo ikanilazimu kurudi mjini Musoma. Lakini kiukweli nirudi kinyonge sana, kwani tayari mawazo yangu yalikuwa kwa dada yule Zainabu tu ambaye sikuwa najua hata jinsi ya kumpata tena. Uzembe wangu wa kutokuomba mawasiliano naye ndio uliokuwa umesababisha unyonge ule. Nikiwa nipo ndani ya gari kurejea mjini Musoma na huku nikiwa nachezea simu yangu, ndipo nilishitushwa sana na taarifa moja kutoka YouTube iliyokuwa inaonekana kwenye kioo cha simu yangu kwamba kuna mtu amecomment katika channel ya Simulizi Mix. Sio kukomenti kwa mtu huyo ndiko kulinishtua, hapana, lakini jina la mtu yule aliyecomment ndio lililokuwa limenishtua kwa sababu lilisomeka Zainabu Msumi. Niliiendea komenti hiyo haraka sana, ambapo komenti hiyo ilisomeka tu Mashara. Sikutaka kungojea kuwa Mashara hiyo imetolewa kwenye hadithi ipi. Kwa hivyo nilichokifanya ni kuifuatilia chaneli ya mtu yule aliyekuwa ametoa komenti. Mapigo ya moyo yakaanza kunipiga kwa kasi, nikiomba ifunguke haraka chaneli ya mtu yule. Mtandao nao ulikuwa chini na ulinifanya nikereke vibaya mno. Na baadaye mtandao ule ukapotea kabisa, na ilikuwa ni baada ya kufika eneo lililosomeka emergency call, na hakika mtandao ulikuwa haupatikani kabisa katika eneo lile. Nikabaki nikisonyasonya tu, na kila muda nilikuwa nikitupia macho yangu kwenye kioo cha simu yangu, lakini wapi, majibu yalikuwa ni yale yale. Basi ilinibidi nivute subira nikisubiri gari hilo lifike katika eneo lenye mtandao mzuri na ndipo niendelee kuangalia. Usingizi nao ukanikamata na sikuweza kuamka hadi pale niliposikia kelele zikitokea ndani ya gari humo kutokana na tamaki iliyozuka ghafla. Nilifumbua macho yangu na kuona wakina mama wakilia na wengine wakikanyagana kujaribu kukimbilia siti za nyuma ya gari ile. Nikiwa najaribu kuangaza ni nini kimetokea, maana hata gari nayo ilikuwa imesimama, ndipo nilipokutana na vijana watatu wenye silaha za moto, huku wakiwa wameziziba nyuso zao kwa maski nyeusi, wakiwa wamesimama mbele ya gari lile. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi hii nzuri ya maisha itwayo Msimamo Wangu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Msimamo Wangu. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.